Lakini mimi sina tamaa na pesa. Mimi ni mtu sina mahitaji mingi. Watoto wangu ni wakubwa, bibi yangu ni pasta. Mimi mwenyewe nimemaliza kuzaa, nimemaliza kulea, sina mahitaji mingi.
Uongo, uongo, uongo. Hiyo ni uongo.
Welcome everyone for today video. Na topic ya kwanza inahusu ulevi.
Hii roho ya ulevi
Nazia juzi nimelewa blackout.
ambayo asilimia kubwa watu hawashughuliki nayo sana.
Sasa mpaka nanaona ndio ulevi tu.
Lakini wakati kwenye familia kuna dhambi sasa hivi kubwa mbili ambazo zinasumbua familia.
Continue.
Kubwa mbili ambazo nenda familia yoyote, ikikosekana moja kuna nyingine. Mbili tu. Hii ya ulevi imekuwa tatizo kubwa.
Kunywa makali lakini sikujua kama iko na masumu. Nikakunywa makali, sasa nasikia kifua inaniuma ile mbaya.
Shida ya ulevi haisemi umekunywa Jumatatu ukanywe Ijumaa. Ndio maana unakuta walevi wakiondoka baa wanaaga kwamba tuonane kesho. Kwa sababu yani kadri unavyo nani inakushawishi urudi kesho, urudi kesho, urudi kesho. Na sio kitu cha kutumia shilingi 2000. Lazima utumie kuanzia 10,000 na kuendelea.
Nilikuwa naona marudurudu.
Unaona? Sasa kwa kipato cha Mtanzania ni wachache ambao wana uwezo wa kuingiza shilingi 10,000 kila siku.
Oh yeah.
Na wale wenzetu wale ambao wanafanya kazi serikalini, maofisini, wanalipwa kila mwisho wa mwezi.
Oh yeah.
Sasa kwa hiyo zikishaingia mwisho wa mwezi, zikakaa mfukoni, ulevi unaziita kwamba niletee huku baa hizo hela. Kwa hiyo ulevi umekuwa na madhara makubwa sana kwenye familia zetu.
Oh yeah.
Yaani walevi wamekuwa kero katika zile familia. Na bahati mbaya hatukimshauri mlevi kwamba acha pombe, sijui nani, maswali atakayokuuliza, wewe ambaye hunywi pombe, umefanya maendeleo gani ya ajabu?
Emotional damage.
Zile familia ambazo unakuta baba mlevi na mama mlevi. Kwa hiyo wanaenda wote wanalewa, afu wanarudi wote wamelewa. Lakini kuna familia zile ambazo zinateseka, unakuta baba ndio mlevi, alafu mama hagusi pombe kabisa.
Good.
Hawa mama wanateseka sana, ni vile hawana kwa kusema.
Hold it, hold it.
Lakini moja ya mateso ambayo wanayapata kukaa na mlevi. We fikiria mlevi hata ukipanda naye bajaji amelewa.
Nazia juzi nimelewa blackout. Kuamuka amuka nikiwa blackout. Kasema pengine ni hangs. Hata niende nigonge karobo, kikombe ya karobo. Nione kama zitateremu. Wapi? Zilipanda kabisa. Sasa mtu ulikuwa unatoa kachuani unapatiwa bili. Ilikuwa zikiwa hapo nyingi watu wanang'ang'ania. Nikaambia mimi siwezi lipa, nikapewa tatu.
Au ukipanda naye kwenye gari. Kwa muda mfupi una usafiri, yani atakuchosha.
Niongee Kiingereza au Kiswahili au Kimeru?
Kwa sababu yale maneno anayoongea hayana breki. Alafu ile harufu inayotoka kinywani mwake, yani ni shida. Sasa fikiria huyo ndo anaenda kupokelewa na mke wake. Sweet wa mtu ampokee, ambusu.
Pombe nimeacha, lakini niwe nitakuwa nakunywa kidogo kidogo, sio kila siku.
Yani wamama wana majaribu makubwa. Makubwa sana.
Oh yeah.
Na mama hana namna. Kwa sababu asilimia kubwa ya wengi hawakuwataarifu wake zao kwamba wao ni cha pombe.
I'm so sorry, I'm so sorry. I'm so sorry.
Yani hata mke alipomuuliza unakunywa pombe? Sasa mimi? Mara wengine ambao ndio kidogo nataka kusema kwa ukweli nasema mara moja moja.
Huenda wanawake wengi wangejua kwamba waume zao ndio hao walevi sasa hivi, wasingekubali.
Yani asilimia kubwa ya wamama wasingekubali kwamba naenda kuishi na mlevi, wasingekubali.
Topic ya pili ni ule jamaa wetu wa Murima. Usiguze Murima, acha tuicheki.
Hata niliona watu wengine jana. Leo niliona gazeti ikiandika mambo ya upuzi. Ati niligonga meza ya rais ati nikidai shilingi bilioni 8. Mimi sina haja. Mimi sina haja na pesa. Mimi kama ningetaka pesa kwa serikali ningepata kwa serikali iliyopita, kwa sababu nilikuwa nawindwa kila siku Na kutafutwa niwachane na President William Ruto niende pande ile ingine. Kama ningekuwa ni mtu iko tamaa ya pesa, ningekuwa huko siku ile. Lakini mimi sina tamaa na pesa. Mimi ni mtu sina mahitaji mingi. Watoto wangu ni wakubwa, bibi yangu ni pastor. Mimi mwenyewe nimemaliza kuzaa, nimemaliza kulea, sina mahitaji mingi.
Uongo, uongo, uongo. Hiyo ni uongo bwana.
Mimi ni mtu ambaye naweka mbele mambo ya wananchi na hasa hii watu wetu ya hapa, kwa sababu waliniamini wakanipatia nafasi. Na ni heshima kubwa sana hii kiti nilipata kupitia kura ya watu ya mlima na watu ya Kenya. Mimi nasema mlima isitenganishwe kwa vile huyu muungwana amesema, kwa sababu siku tulitengana 1992 tulijikuta nje. Siku tulitengana 1997 tulikuwa nje.
I'm so sorry, I'm so sorry. I'm so sorry.
Hao wabunge wengi wanaongea walikuwa wachanga sana, walikuwa watoto wadogo. Wale tulikuweko, mimi nimekuwa kwa serikali ya Moi, nimekuwa kwa serikali ya Kibaki, nimekuwa kwa serikali ya Uhuru, niko kwa serikali ya Ruto. Sisi ni watu ambaye tuko na experience ya kutosha, especially kwa siasa ya hii mlima.
Our last topic inahusiana na ndoa.
Tuna kina baba wengi ambao anakuwa baraka kwa watu wa nje, anakuwa baraka kwa ndugu, anakuwa baraka kwa mabamedi huko kwenye mabaa, anakuwa baraka kwa watu wengine huko barabarani, lakini akija nyumbani kwake hawi baraka kwa watu wa nyumba yake. Baba, uwe baraka kwa watoto wako, uwe baraka kwa mke wako.
Oh yeah.
Usiwe ni baba ambaye huko nje unacheka na watu, unafurahi na watu, lakini ukija nyumbani hucheki, we kila saa umekasirika, kila saa ni kufoka. Namna hiyo huwezi kuwa ni baba ambaye ni baraka kwa watu wa nyumba yako.
Oh yeah.
Usiwe ni baba ambaye huko barabarani unagawa pesa, unasaidia watu, unafanya vitu vingi kwa watu wengine, lakini nyumbani kwako huwabariki. Baba unayesikiliza mafundisho haya, rudi nyumbani.
Oh yeah.
Nenda kawe baraka kwenye nyumba yako. Rudi nyumbani.
Oh yeah.
Nenda kawe baraka kwa mke wako. Rudi nyumbani.
Oh yeah.
Nenda kawe baraka kwa watoto wako.
Oh yes.
Familia yako ndio watu ambao watakaa na wewe mpaka dakika ya mwisho.
Oh yes.
Familia yako ndio watu ambao watasimama na wewe mpaka dakika ya mwisho.
Oh yes.
Usikae barabarani unakula nyama, unakula kitimoto, na wakati nyumbani ukuacha hela ya chakula. Rudi nyumbani baba, ukawe baraka kwa jamii yako.
Oh yes.
Na baba, huu ni wito kwenu, rudini nyumbani.
Oh yeah.
Nendeni mkawe baraka kwa wake zenu.
Oh yeah.
Nendeni mkawe baraka kwa watoto wenu.
Oh yeah.
Nendeni mkawe baraka kwa watu wa nyumba zenu.
Oh yes.
Watoto wako waseme baba yetu ni baraka. Mke wako aseme baba yetu ni baraka.
Oh yeah.
Kuna kina baba mnawatendea vibaya watoto wenu, mnawatendea vibaya wake zenu kiasi kwamba hata watoto hawatamani upate pesa.
You will end up in McDonald's.
Watoto hawatamani upate kazi.
Oh yes.
Kwa sababu kila unapopata ndio vurugu zinakuwa kubwa nyumbani.
Oh yeah.
Unaleta kelele, unalewa, unahangaika na wanawake, watoto hawasomi, watoto hawalipi ada. Namna hiyo huwezi kubarikiwa.
Oh yeah.
Wito huu ni wako baba, rudi nyumbani.
Oh yes.
Ukawe baraka kwa watu wa nyumbani mwako.